Mtazamaji wa Mateno Lives TV, karibu tena uweze kushuhudia kupata ushuhuda wa mama ambaye yeye alipania kupata rehema kamili katika hija na aweze kuona matunda yake. Basi aliweza kushiriki hija huko Bagamoyo na kweli aliweza kupata ushuhuda mzuri kabisa, ambapo alipata muujiza katika familia yake, yeye na mume wake na watoto. Basi utamsikia kupitia Mateno Lives TV. Lakini pia tutaweza kusikia kumbe jambo kubwa au kuna mambo makubwa manne ambayo ni ya lazima kwa mtu anayekwenda hija akitaka kufaidika, akiweza pia kuweza kupata hizo rehema kamili, kwa sababu watu tunakwenda tu hija bila maandalizi na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo ya kujiandaa, mojawapo ni kitubio kizuri. Basi utasikia hayo yote kupitia kipindi hiki, ili nawe pia uweze kufaidika na kupata rehema kamili utakapoweza kwenda kwenye hija sehemu yoyote ile. Wapo ambao walikuwa wamekwenda kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu kule Tabora na basi na sehemu zingine ambazo ni maeneo ya hija ambayo yanakuwa ni rasmi katika jimbo, lakini pia au rasmi kadiri ya kanisa la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Sauti ya kina mama. Ameonekana. Geuka hivi sasa. Geukeni, geuka. Alafu naangalia picha.
Yeah.
Mama Gile.
Habari ya bati la bluu hili linalofuata alama.
Katibu kakumbuka Namshukuru.
Okay, asante. Naomba ujitambulishe hapo, niambie mme wako alipata ushuhuda gani baada ya kupokea rehema kutoka kwako?
Elezea leo toka mwanzo kazini.
Ah, yeye tu mme wake alivyo baada ya kumwambia naye apokee. Maana simeambiwa aanzie nyumbani mwako.
Ndio.
Haya, niambie. Jitambulishe alafu niambie.
Okay. Kwa jina naitwa Salome Weja Joseph, ni muumini wa parokia ya Kipunguni B, Jumuiya ya Mtakatifu Vincent wa Paulo.
Ndiyo. Baada ya kuenda kwenye hija mkapokea rehema kamili.
Baada ya kwenda kwenye hija nilipokea rehema kamili ambayo kikawaida unatakiwa rehema kamili ianzie katika familia yako. Kwa hiyo mimi rehema hiyo kamili nimeishuhudia kupitia kwa mume wangu aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa nchini India. Baada ya kutoka hija, ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kunipigia simu kabla mimi kumpigia simu na kumweleza kama tumetoka kwenye hija. Na nikamwambia pokea uponyaji. Na kweli operation yake imekuwa ni yenye mafanikio makubwa. Na kingine nachomshukuru Mungu, ameendelea kutenda miujiza kwa sababu ameweza kufanikiwa hata kupanda cheo ambacho alikaa kwa muda mrefu bila kukipata. Kwa yote hii mimi naamini miujiza ya Mwenyezi Mungu na ni maombi ambayo nilimpekea Mwenyezi Mungu kwa imani na kwa nia njema, ameyapokea na kuweza kuyatimiza katika familia yangu.
Arudia yale masharti ya kupata rehema kamili.
Yani
Masharti ya kupata rehema kamili unapoenda hija.
Okay, cha kwanza unatakiwa upokee Ekaristi Takatifu ndani ya masaa 24. Maybe inaweza kuwa ni asubuhi kabla hujaanza misa ile asubuhi kabla hujaondoka, au misa ambayo inakawaga inayofanyika kule ambako wakati wa hija, au jioni, lakini ni ndani ya masaa 24 kabla siku haijaisha umepokea Ekaristi Takatifu. Cha pili, wewe umefanya kitubio, na umefanya maungamo. Cha tatu, wewe umefanya malipizi. Malipizi hayo yako ndani ya siku 9. Zikisha zile siku 9 hujafanya malipizi, maana kwamba bado, maana wewe rehema ile inafanyaje? Inapotea. Maana rehema unakuwa nayo ikiendelea kukujenga, kukuimarisha ndani ya zile zote siku 9. Ila zikiisha hujafanya malipizi, ile rehema inapotea. Kingine unatakiwa uombee nini? Tunasema nini? Viongozi wa dini, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, masista, lakini pia uombee na wahitaji wengine. Kwa sababu mimi siku hiyo nakumbuka okay. Ehe, yani maana kwamba utoe na maombi ya watu wengine na wewe pia ujiombee wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi ile siku hiyo siku ya asubuhi mimi sikuwaga kwenye jumuiya, lakini from ile ndio tunashuka tu Bagamoyo, dada sasa ananipigia simu, mdogo wangu uko wapi? Mbona sijakuona kwenye jumuiya? Kaambia dada niko kwenye hija. Wapi Bagamoyo? Mdogo wangu mimi na 1 2 3 leo hivi na hivi na hivi, naomba uniombee. Nikasema Mungu tayari kashaanza kutenda kabla hata sija. Na alitueleza ile padri. Baada ya hapo akatuambia kwamba kingine kwamba uwe umefanya malipizi ndani ya siku 9. Ikifika siku 9 hujakamilisha yale malipizi, maana ile rehema kamili inapotea. Baada ya hapo ndo sakanyanyua ule msalaba kutupatia rehema kamili. Yaani mimi sijai kuonaga mimi baada ile ndo nimepokea kwa mara ya kwanza kule Bagamoyo ya hija. Basi tukapokea rehema kamili, wakatuambia kwamba kama unaamini toka umeingia hapa saa 1 hujapokea muujiza na hujashuhudia chochote, rudi na mlango ulioingilia niliowapokelea. Kabla ya kuwaingiza maka atubariki ndio tukaingia. Ila kama unaamini hakuna mtu aliyerudi ule mlango hata huyu hata mmoja. Kila mtu anashuhudia ushuhuda wa namna yake. Tukatoka pale tukapewa kwenye ile ule mbuyu mkubwa ambao ulikuwa unafunga wale nani sijui watumwa wale, na kuna sister ambaye ndo wale waanzishi wa mwanzo wa dini walikuwa anakuja, alikuwa anafunga punda wake pale kwa ajili ya kutoa huduma wale watumwa wanaohangaika na kwenda kuhubiri neno, wengine wagonjwa nini, tukaanza kuelekeza historia ya pale nini. Baada ya hapo sasa akasema kwamba rehema hii kamili hii anatakiwa kwenda kupokea ni familia yako, mkeo kama ni mume, maana kuna baadhi ya wanaume pia au watoto. Na huwezi amini, yani kila mtu alikuwa anaanza kumpigia simu, aidha ni mke au ni mume. Yani mtu ananipigia simu wa kwanza na nini, tumetoka pale. Hii simu ilitoka India. Kwa baba, wakati hata sikumpigia simu nilimtumia tu message saa 12 naenda hija. Alikuwa ndo mtu kwanza kunipigia. Alipopiga simu nikamwambia pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa sababu nilikuwa najua changamoto nilikuwa napitia. Akaniambia amina. Kesho yake kwa siku ya Jumamosi, Jumapili napigiwa simu kutoka Dodoma, anaambia amepandishwa cheo from nowhere.
Ndio ile aliyopandishwa cheo akiwa hospitali amepandishwa cheo akiwa miaka 4 ana kazi nyumbani.
Ehe. Wakati amekaa miaka 4 akiwa nyumbani yuko nje ya kazi. Mwaka juzi walitaka kumpandisha cheo na nilitoka, lakini aka comment kama ni mgonjwa kwamba hana sifa kwa sababu ni mgonjwa yuko kazini.
Kwanza ajali sikio lake likatika mume wake. Naenda India kuwekewa sikio.
Leo hii kapandishwa cheo yuko kitandani, tukafanyia operation ya yani nikasema Mungu asante Mungu.
Ya sikio ilikuwa limekatika. Alikuwa anaongea kipande cha sikio
Kwa mambo yakaenda Akaenda from nowhere akapata watu wa kule, maana alikuwa hoteli alikuwa anakaa mwanzo ilikuwa na gharama kubwa, alikuwa anataka rupii karibu rupii 70 kwa siku, kama 500,000 watu 500,000 kwa siku. From nowhere, yani Wahindi hata hawajui, wakamchukua wakamhamisha kwenye tafuta hoteli nyingine ya bei rahisi ambayo ina hadhi kubwa zaidi ya ile hoteli ya mwanzo. Yani Mungu alikuwa inaenda ikatoka akapigwa simu kutoka Dodoma, tunafuatia kuhusu masuala ya malipo yako. Yani vitu vinaibuka ibuka, nikasema Mungu ametenda katika familia yangu.
Haya. Amina. Kwa watoto ushuhuda wote?
Kwa watoto nashukuru Mungu wanazidi kuimarika kiimani, wanaendelea na masomo yao vizuri na tunaendelea kumtukuza Mungu kama familia.
Kitu ambacho hakikuwa kabla ya kupokea neema kamili.
Kitu ambacho hakikuwepo nadhani labda ni tuseme ni ule usikivu wa watoto, kwa sababu watoto mara nyingi unakuta labda ni wakorofi, hawakusikii, na watoto mara nyingi wanapenda kusikia sauti ya baba. Lakini kadri ninavyozidi kumwendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshirikisha Mungu kwamba awapatie hekima, busara, wawe na adabu na heshima, kwa kweli sasa wananisikiliza na wameona kwamba mama amepambana kwa namna gani katika kumkimbilia Mungu katika shida tuliyokuwa nayo.
Haya, basi tumalizie kwa ujumbe kwa wanafamilia ambao wengine huwa wanakwepa kwenda hija, wengine hawaoni hata umuhimu wa kwenda hija.
Kikubwa ninawashauri waumini wenzangu, Wakatoliki wenzangu, tumkimbilie Mungu. Mungu ndio kila kitu na Mungu ndio wa kwanza. Na hija kama hija ina miujiza mingi na ina matendo makuu ambayo Mungu anakuonyesha, kwa sababu unapoenda hija unakuwa umeweka nia zako mbele za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anakwenda kukutimizia kile ulichokiomba. Kwa hiyo nawasihi tuendelee kwenda hija kwa kumaanisha na kuweka nia zetu mbele za Mwenyezi Mungu.
Amina, asante sana.
Amina, nashukuru.
Haya.
Asante Yesu, asante sana.
Sasa Radio Maria tumeshafika, anaelekea.
Yesu asante sana.
Asante sana.
Yesu asante sana.
Kwa leo.
Chakula
Kujifanya chakula kutuletea shibe, alama ya pendo. Kuloonyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho. Na wenye sikitiko unawapa tulizo, kuwaponyesha roho.
Asante sana.
Yesu asante sana.
Asante sana.
Yesu asante sana.
Kujifanya chakula.
Kujifanya chakula kutuletea shibe.
Niambulie.
Kwanza wimbo wa mwanzo.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu iwe nanyi. Wapendwa katika Kristo, tunafanya ibada fupi ya kujiandaa kwa ajili ya maungamo. Tutaanza na ibada fupi ikiwa inaongozwa na neno la Mungu, kisha tutafanya sala fupi ya maandalizi, na baada ya hapo kila mmoja atajitafiti kwa tafakari fupi, kisha tutatoa nafasi kwa maungamo ya mtu peke peke, yaani kila mtu binafsi atamwendea padre. Mapadre watakuwa wametawanyika maeneo mbalimbali kwa ajili ya maungamo binafsi. Kumbe basi, karibuni katika ibada hii, tujitafakari pamoja, tuweze kuona tunaelekea wapi na hasa tunajiandaa vipi kushiriki kikamilifu na kwa furaha kongamano hili takatifu kwa kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mungu anatuita tuache njia za dhambi na kurudi kwake. Ibada hii inapatikana katika vitabu vyetu ukurasa wa 69. Basi tumuombe neema ya kutubu kweli makosa yetu. Baba mwenye huruma na mwingi na mpole kuliko wote, unataka mkosefu aishi wala asife katika dhambi zake. Utusaidie sisi watu wako tuache makosa yetu na kukugeukia wewe peke yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukiwa tumesimama, tutasikiliza neno la Mungu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu alipanda mashua akavuka ziwa na kufika katika mji wake. Hapo watu walimletea mtu mmoja aliyepooza mwili amelazwa juu ya kitanda. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria wakaanza kufikiri, mtu huyu anamkufuru Mungu. Yesu aliyajua mawazo yao akasema, kwa nini mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema simama utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa Mtu anao uwezo duniani wa kuwasamehe watu dhambi. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza, Inuka, chukua kitanda chako uende nyumbani kwako. Huyo mtu aliyekuwa amepooza akainuka, akaenda nyumbani kwake. Watu wote katika ule umati walipoona hayo, walishangaa na kuogopa, wakamtukuza Mungu aliyewapa binadamu uwezo namna hiyo. Neno la Bwana. Tuketi. Wapendwa katika Kristo, tutafanya tu tafakari fupi kabisa ya kututafakarisha kuhusu hali yetu, mahusiano yetu na Mungu na wenzetu, lakini zaidi sana umuhimu wa sakramenti ya upatanisho katika kuadhimisha mafumbo ya Ekaristi Takatifu, au kwa maneno mengine uhusiano wa ndani uliopo katika sakramenti hizi mbili, yaani ya upatanisho na ya Ekaristi Takatifu, ambazo kimsingi huwezi kuzitenganisha kwa sababu hasa sakramenti ya Ekaristi inaitegemea sana sakramenti ya upatanisho ili kutimiza yale maneno au maandiko aliyotuambia Mtakatifu Paulo, anayekula mwili na damu ya Yesu pasipo kustahili anakula hukumu yake mwenyewe. Kwa hiyo tunapaswa kupokea Ekaristi Takatifu tukiwa tumejiandaa vizuri kabisa kiroho ili tuweze kufaidi matunda yake. Na Yesu mwenyewe anafundisha akisema, ukiwa unaenda kutolea sadaka yako ukakumbuka kwamba una neno au una jambo ambalo haliendi sawa wewe kati yako wewe na ndugu yako, acha kwanza sadaka yako hapo, rudi kapatane na ndugu yako, ndipo urudi sasa katika hali hiyo ya upendo, ya mapatano, uweze kuadhimisha sakramenti sadaka yako ambayo basi hapa sisi tunasema sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na ndio sababu sakramenti hii imewekwa leo, siku ya kwanza katika hizi siku tatu tutakazoadhimisha kongamano hili la Ekaristi Takatifu, tuweze kufaidi hizi siku. Kwa tunajiandaa vizuri, safisha kila kitu, weka mambo yako sawa na Mwenyezi Mungu, weka mambo yako sawa na ndugu yako. Kama una jambo lolote ambalo haliendi kati yako na mwenzako na jirani yako na ndugu yako na rafiki, sijui na mzazi na kadhalika, basi yasafishe, yatengeneze, ndipo tuweze kuadhimisha vizuri na uweze kufaidi matunda yatokanayo na adhimisho hili la kongamano la Ekaristi. Ndugu zangu, katika sehemu ya Injili tuliyosikia, tunaalikwa kuwa na imani juu ya sakramenti ya upatanisho. Tumwamini Kristo ambaye anaondolea dhambi, na tuamini kuwa tukimuungamia, tukamwelezea madhambi yetu, tukayakiri waziwazi, anatusamehe kweli kweli. Unatoka pasipo shaka kwamba umesamehewa, u kiumbe mpya na unayetakiwa kwenda kuishi kama kiumbe mpya. Tujue kuwa dhambi husababisha pia mateso, maumivu na mahangaiko mengi mwilini. Dhambi huongeza mashaka na wasiwasi mwingi, huondoa amani. Ndio sababu Yesu alipokuwa anaiweka hii sakramenti, kwanza baada ya ufufuko wake, kwanza kabisa aliwatakia wale mitume amani, amani iwe kwenu, kwa sababu walikuwa bado na mashaka mashaka, Walikuwa na woga, pengine walikuwa hawajui sasa inakuwaje. Na hali hiyo Yesu alitaka kuionyesha kwamba ndiyo hali watakaenda kukutana nayo kwa wafuasi watakaomwamini. Ndio sababu akawaambia, nendeni mkawaondolee watu dhambi, baada ya kuwapulizia Roho Mtakatifu ambaye ndiye anawapa uwezo wa kuondolea dhambi. Na akawaambia waziwazi, mtakaowaondolea wameondolewa, na mtakaowafungia watakuwa wamefungiwa. Basi Yesu alijua umuhimu wa sakramenti hii, kwa sababu inaondoa woga, inaondoa mashaka, inarudisha amani na inaleta mapatano.
Injili ya Yohane sura ya 4 aya 24. Na Injili ya Yohane sura ya 20 aya 21 hadi 23.
Ndugu zangu, katika adhimisho hili tunajiuliza, hivi inatosha tu kwenda kwa padre na kutaja dhambi zako alafu useme imetosha? Kwa kweli jibu la swali hilo naamini kila mmoja analo. Haitoshi tu kutaja dhambi alafu utoke useme umemaliza kazi. Hapo ndio mwanzo wa kazi. Manake unapoungama, unaporudi kwenye sehemu yako kwenda kufanya malipizi utakayopewa na padre, ndio unakwenda kukamilisha yote, ukiwa ni pamoja na kunuia mabadiliko ya kweli ya ndani. Kama ulikuwa na kona kona zako, basi ni muda wa kunyosha mambo. Ulikuwa na vilema vyako, basi ni muda wa kunuia kuvifanyia kazi. Unapaswa kuona uchungu kwamba hayo yametokea, na yametokea pengine kwa sababu wewe ni mwanadamu. Na Yesu alijua kwamba wanadamu tutahitaji hii sakramenti, ndio sababu akaiweka. Sasa alijua tutaanguka, na Mtakatifu Yohana anatuambia asiye na dhambi, anayesema hana dhambi huyo anajidanganya. Kwa hiyo hakuna anayeweza kusimama aseme mimi ni mtakatifu.
Waraka wa kwanza wa Yohane Filipo sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 8.
Hapana, lazima tunaanguka kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Sasa ukishaanguka ukajitambua, unakwenda unafanya hatua. Kwanza uone uchungu, kwa nini nimeanguka? Ni kitu gani nimekosa? Pengine sikusali ya kutosha, pengine sikuwa makini vya kutosha, nimeshindwa hapa na pale, nimelegea katika kutimiza wajibu wangu na kadhalika. Basi ukishafanya tafakari hiyo na ambayo tunaifanya sasa, ujitafakari, hivi nimeanguka wapi? Nimekosana na nani, lini na wapi na kwa sababu gani? Mara nyingi vinavyotukoshanisha ni vitu vidogo sana vya kibinadamu. Kumbuka Yesu mwenyewe walimkosea mengi makubwa mazito, wakampiga kwa mijeledi, wakamtemea mate, wakamtundika pale msalabani. Mwisho wa siku alifanyaje? Alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Ndugu zangu, sisi mtu akikupiga tu unamnunia siku tatu huongei naye. Akikusema vibaya tu unanuna we. Hebu jiweke katika mazingira wewe. Hebu kumtizama tu Yesu. Sio hata ufanye kama, lakini ya kumtizama Yesu. Waliomfanyia mengi na hakustahili kwa sababu hakuwa amekosea. Pengine hata si mara nyingine tunakosewa bila kustahili. Inaweza ikatokea. Lakini wakati mwingine au mara nyingi tunastahili. Tunakuwa wakorofi, basi na wenzetu wanatukosea, kisha tunaanza kugombana. Sasa Yesu leo anatualika tuweze kujipatanisha. Kujipatanisha naye na kujipatanisha na ndugu zetu. Tujue kwamba sakramenti hii inaturudisha pamoja, inaturudisha katika ule mstari wa Yesu. Na Yesu mwenyewe ambaye anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, mimi niliye mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Na daima anatuambia, nendeni mkawe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni aliye mkamilifu.
Injili ya Yohane sura ya 6 aya 23 hadi ya 53.
Sasa atakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake.
Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48.
Sasa hebu sifa hizi zote za Yesu aje akae kwako. Hivi haikustahili wewe kama Mkristo mwamini ukaona aibu kweli, ukasema hapana, Yesu, lazima nikutengenezee nyumba nzuri, lazima nitafakari vizuri njia zangu, mapito yangu, nimeharibu hapa na pale, nimekufungia mlango. Alipokuja ndugu yangu ana shida, nikamnyamazia.
Alipokuwa sijui hiki na kile kikatokea hivi. Basi ndugu zangu, muda huu tujitafakari. Yesu anatuambia usiogope. Petro alipojitafakari, aliona ule muujiza aliofanya wa kuvua samaki wengi, akamwendea Yesu akamwambia, kweli wewe ni Mungu. Sasa ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mdhambi, sistahili. Yesu hakumwambia sawa, hakumwambia sawa naondoka kwa sababu ni mdhambi. Hapana, alimwambia usiogope, usiogope. Sasa utakuwa mvuvi wa watu. Nimekwisha kukuvua. Yaani anataka kumwambia nimekwisha kukuvua wewe, sasa na wewe ukawavue wengine.
Injili ya Luka sura ya 5.
Na ndilo ambalo mapadri wanafanya. Mapadri wameshavuliwa, sasa wanatumwa kwenda kuvua samaki wa Kristo. Sasa sisi ambao wakati mwingine tunazama hapa na pale katika maji, basi tujishikamanishe na hii huruma kuu ya Mungu, kwa sababu sakramenti hii ya upatanisho ni sakramenti ya upendo na huruma kuu ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, tunapojitafakari mbele ya Kristo na kujiona uduni wetu, basi tunapata moyo na matumaini kwamba yeye amekwisha kufilia hata hizo dhambi zetu. Amekwisha kumwaga damu yake kwa ajili ya kutuondolea hizo dhambi, na yuko pale msalabani. Wengi wanapenda kuangalia kusema Yesu yuko pale msalabani ameinama kichwa hivi kukusikiliza wewe umweleze makosa yako, madhambi yako. Na yeye kama alivyotamka dakika chache au sekunde chache kabla ya kufariki kwake, msamehe kwa sababu hakujua alilotenda, ameanguka kibinadamu. Shida inakuja kwetu tunapoogopa. Tusiogope ndugu zangu, tuwe makini kwamba kwenda kuungama tunahitaji pia kupatana na wenzetu.
Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 26 hadi 28. Tusome.
Sakramenti inatudai tupatane pia na wenzetu. Na Yesu mwenyewe alisema alipokuwa anatoa katekesi ya sala Baba Yetu, msipowasamehe watu makosa yao waliowakosea, na nyinyi hamtasamehewa.
Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 12 hadi ya 14.
Sasa naamini kabisa hakuna mtu asiyependa kusamehewa, kwa sababu ndilo lililotuweka hapa. Tunaomba msamaha kwake. Sasa hatua ya kwanza, wewe ndani ya moyo, kama hujapatana na yule kule ulikotoka nyumbani na mitaani huko, basi nuia ukitoka hapa unakwenda kumtafuta, mnakwenda kusawazisha mambo, kwa sababu huku umeshasawazisha mambo yako na Yesu. Anakutuma uwe mtume wa furaha, mtume wa upendo, mtume wa huruma ya Mungu kwa jirani yako. Baba Mtakatifu Francis katika katekesi yake hasa aliyoifanya mwaka huu mwezi wa Machi, anatuhimiza tupokee sakramenti hii ya huruma kuu ya Mungu kila mara, sakramenti ambayo inatuunganisha naye, yeye aliye mkate wa uzima wa milele. Sasa tukiungama tunatembea katika njia zake, na tukitembea katika njia zake, yeye ambaye ni njia anakuwa ameungana nasi tunapompokea, na ndivyo tunavyofanya, tunampokea Yesu. Sasa tunapompokea tunakuwa sehemu yake. Sasa ukimpokea wewe wakati una madoa madoa, haiendi vizuri. Kumbe ni vizuri ukajitafakari, ukamwambia sasa Yesu, nataka nitengeneze njia zangu ili niweze kukupokea. Kumbe anatufundisha kwenda kuungama na kujikabidhi katika upendo wa kimungu.
Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 23 hadi ya 30.
Anatuhimiza ni muhimu kubaki wapya kila mara, tuwe wenye afya ya kiroho, afya ambayo tunaipata katika huruma kuu ya Mungu. Ndugu zangu, lengo hasa ni kubaki wapya, ni kubaki daima katika uhusiano mwema na Mungu. Basi tuwe na imani na Yesu ambaye anaponya roho na mwili kwa kutusamehe dhambi zetu. Tuwe na imani naye kama tunavyomwamini kwamba tunapompokea katika mwili na damu yake tunaungana naye. Sasa tunaungana naye pia katika huruma yake tunapoipokea, na tukuungana naye maana yake tunaishiriki na kuishirikisha hiyo huruma ya Mungu.
Ufunuo sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 23.
Tunapaswa kuishiriki na kuishirikisha. Tusitilie shaka uwezo huu, lakini pia tusiwe na hofu yoyote kumwendea na kujifunua kwake, kwani yeye mwenyewe Anatufahamu mpaka ndani. Huna lililo jipya kwa Yesu. Usihofu, ukienda kwake unatetemeka, sasa sijui naanzie wapi. Usijali, we sema kile unachojua na unachokumbuka. Basi ndugu zangu, Yesu anatualika daima tumpelekee mizigo yetu ili atukabidhi nira yake iliyo laini.
Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi 30.
Kumbe basi tutumie dakika moja, dakika mbili kujitafakari, kila mmoja aingie ndani ya nafsi yake, kisha tuweze kumalizia sehemu ya maandalizi, ndipo tuende tukaungame. Kwa kila mmoja atumie nafasi hii kwa muda mfupi, ukimya wa dakika mbili, kutafakari mahusiano yake na Mungu, mahusiano yake na jirani zake, wajibu wake kwa Mungu na kwa kanisa. Ni wapi umeshindwa, ni wapi umezembea, basi umwombe msamaha kisha ukamuungamie. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya kuungama, na tutapewa utaratibu mapadri watakuwa katika sehemu zipi ili tuweze kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti ya kitubio. Kwa nukta hii tutamkaribisha Padre Theodatus, lakini kabla yake kutakuwa na tangazo.
Kwa kuwa tumekaa kwa muda mrefu kidogo, tungesimama